Nam, barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Benvin TV. Leo tuko katika toleo letu, itakuwa ni toleo letu la kwanza kabisa katika mwendelezo wa makala ambayo yanagusia mwananchi wa kawaida na vilevile makala ambayo yanahusu ushirikiano kati ya serikali, serikali kuu na serikali ya kaunti. Na leo basi katika mwanzo wa makala hizi ambazo utakuwa unazipata kila wakati katika chaneli yako hii ya Benvin TV, tunaangazia mswada wa fedha mwaka 2024 katika kaunti ya Mombasa ambao sasa hivi uko katika kushirikishwa kwa mwananchi, ambapo wananchi wanatoa maoni yao. Na jana, kama sijakosea, jana Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024, serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia bunge lile la kaunti imeleta mswada huu kwa wananchi, ambapo walipata fursa ya kutoa maoni yao. Na leo basi nimepata nafasi ya kuungana na mmoja ambao walikuwa katika mkao ule, na vilevile mwenzangu ambao tunaungana naye katika makala hii ni mwenyekiti wa kundi la Kurunzi Cerebral Palsy Foundation, ambapo ni kikundi ambacho kinahusiana sana na mambo na magonjwa ya uti wa mgongo, ambapo hiyo pia ni suala ambalo limekuwa donda sugu sana katika kaunti ya Mombasa, kwa sababu kunavyo vipengele na hospitali nyingi tu ambazo zinahusiana na mambo kama haya. So karibu sana daktari, pengine kwa faida za mtazamaji mjuze tu majina yako, alafu tutaanza moja kwa moja.
Kwa mimi naitwa Zaib Wanga. Professionally ni pharmacist, lakini ki kazi ama by choice nina serve community, nafanya mambo ya community work. Mimi ni chairman wa shirika la Kurunzi Cerebral Palsy Foundation. Tunashughulika sana na watoto ambao wana shida ya uti wa mgongo, na pia ni mkereketo wa mambo ya mihadarati, kupigana na mambo ya mihadarati hapa kwetu Freetown, Nyali na Mombasa kwa ujumla, na pia mambo generally ya community empowerment na vijana kwa ujumla, empowerment ya youth.
Okay.
Naam.
Karibu sana katika Benvin TV.
Asante, asante sana.
Tuanze tu na mkao ule wa jana ambapo tulikuwa tunazungumzia swala hili la Finance Bill 2024.
Yeah. Yeah.
Pengine katika mtazamo wako mswada huu una mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapa ndani, yameandikwa kwa ajili ya mkazi wa kaunti hii ya Mombasa.
Yeah. Yeah.
Pengine uliondoka na nini katika mkao ule wa jana?
Kikweli jana mkao wa jana ulichukua muda mchache sana, kwa sababu kulingana na ile program ilikuwa imepangwa kwamba tunaanza saa 3 asubuhi na wananchi watoe maoni yao mpaka saa 6 mchana, lakini tulianza saa 4:30, kumaanisha tulichukua muda wa lisali moja na nusu, na hii bill huwezi hata kuisoma ukamaliza within lisali moja na nusu.
Ngumu.
Kwa hivyo kivyangu mimi ule muda hautoshi ama haukutosha wananchi kutoa maoni yao kiukweli na yanakiliwe na yawe yatazingatiwa kwenye assembly ya Mombasa County.
Kwa hivyo tuseme cha kwanza kabisa ni lalama kuhusiana na wakati ambao ulitengwa.
Kabisa kabisa.
Lakini katika maandalizi ya mswada huu time limit ambayo imetolewa ni 3 hours.
3 hours kulingana na mipangilio ya county. Yeah.
So wahusika kutoka upande wa kaunti walifika mapema.
Kikweli walifika saa 4, manake wao walivyofika ndo tukaanza.
Okay.
Wao ndo walichelewa. So wananchi pia walikuja kuchelewa, lakini wale walivyofika ndo tukaanza.
Bila shaka basi litakuwa ni swala moja wapo ambapo county government na wale wahusika mtakuwa mnazingatia ili katika mikao hii ya wananchi muweze kufika mapema ili mwananchi apate nafasi nzuri ya kutoa changizo zake.
Naam.
Twende moja kwa moja, wewe kama mwenyekiti wa kundi hili la Kurunzi Cerebral Palsy,
Yeah.
katika mswada huu wa fedha mwaka 2024
Naam.
ni vipengele gani ambavyo unaona vinaweza kumfaidi moja kwa moja huyu mkazi wa Mombasa ambaye ameathirika na ugonjwa au homa ya uti wa mgongo, aidha awe ako na mtu wake au yeye mwenyewe ni mwathirika?
Asante sana. Mwanzo wacha ni jaribu kuclarify swala moja hapa.
Kuna wagonjwa wa cerebral palsy na kuna wale ambao wanaishi na wagonjwa wa cerebral palsy.
Kabisa.
So anaweza kuwa si mgonjwa wa cerebral palsy, lakini ako affected na ule ugonjwa kwa sababu anaishi na mgonjwa wa cerebral palsy. Kwa hivyo mimi kivyangu nilitarajia kwamba kama county kukuwe na kipengee specific ambacho kinagusia walemavu, ambapo hao watoto wa cerebral palsy wangeingia pale katika kipengee cha walemavu. Wacha nikupe mfano. Mfano kama wafanyabiashara pale Kongowea sokoni, kuna zile fee wanafaa kulipa, kuna zile levies wanatozwa, lakini kunafaa kuwa na kipengee ambacho kina exempt walemavu, hawa watoto ama hawa wagonjwa wa cerebral palsy wakiwa hapo ndani, wao wako exempted. Kwa nafasi kama hizo tunawapatia nafasi ambao wanaweza jikuza pia na wakagrow kiuchumi, lakini si kuona chochote ambacho kinaweza kusaidia si tu watu wa cerebral palsy, lakini mlemavu yoyote yule. Hakuna kipengee hata kimoja ambacho kinagusia hali halisi ya walemavu kwa jumla. Mimi hupenda sana kuongelea watu ama kutetea watu wanyonge katika jamii, na ndio maana nilichagua kufight for the people with cerebral palsy. Sasa sikuona kipengee ambacho kinaongea swa kwa wagonjwa ama walemavu wakiwemo wale cerebral palsy.
Sawa sawa. So pengine katika upande huo wa kutengewa nafasi au kuwa exempted katika zile fees ambazo wanatozwa, je, pengine unaweza hisi kwamba hawakutengewa kwa sababu mtu anafikiria hasa huyu mlemavu atabebana na kwa mfano kupeleka pale, atabebana na mzigo kupeleka pale, lakini ambacho kinanijia akilini ni kwamba anaweza kuwa si moja kwa moja mletaji wa mzigo pale, lakini akawa na biashara yake ambayo analeta.
Yeah, kama ni mzigo na nini. Yes. Kabisa. Mlemavu anaweza kuwa hana uwezo wa kubeba mzigo akapeleka pale sokoni, lakini ana uwezo ama akili ya kufikiria na akaanzisha biashara pale pale sokoni, akamlipa mtu akamletea mzigo pale na akafanya biashara zake. Sasa ikiwa wanaweza kuwa exempted, watafanya biashara na watajiendeleza pia vizuri kiuchumi. Si kwamba lazima awe anaweza beba mzigo yeye mwenyewe, anaweza lipa mtu akamletea pale mzigo, mradi ana akili na fikra za kuanzisha biashara.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, maana nikijaribu kuangalia hapa naona kuna mambo mengi tu ambayo yamezingatiwa.
Naam.
Kwa mfano katika soko lile la Likoni naona kuna stalls za mitumba ambazo zinalipishwa.
Zinalipishwa. Yes.
Kuna Kongowea Retail Market, kunazo halls nyingi ambazo ziko tu hapa ndani.
Kuna fee nyingi za kulipishwa. Naam.
Kuna open market ya Kongowea bado kuna 200 pale kwa small stalls, unaona, lakini hakuna mahali ambapo tunaona hawa ambao hawajazungumziwa katika swala hili.
Yes. Hakuna sehemu yoyote ama kipengee chochote ambacho kilimgusia mlemavu, mtu asiyejiweza katika jamii. In fact, zile proposals ambazo ziko hapa ukilinganisha na the previous finance bill ambayo inatumika kwa sasa, mambo mengi ambayo yanagusa mwananchi wa kawaida yamepandishwa, fee imeongezewa. Everything ambayo inagusia mwananchi wa kawaida, hizo levies zimepandishwa juu. Na hayo ndio yalikuwa malalamishi yetu pakubwa sana. Hayo ndio yalikuwa malalamishi yetu, tulipeana memorandum na tunawasihi ma MCA wetu, maanake hii ni proposed bill,
Ikipita hii,
itaenda bungeni kwenye county assembly, na wale walio na nafasi ya kupitisha ama kupinga ni MCAs ambao tuliochagua sisi. Jana tulikuwa pale, sikuwaona, lakini tungeomba sana kwamba wakati hii bill inaenda kwenye bunge la county assembly, wachanganue haya maswala, waangalie vile vipengee ambavyo havifai, zinaumiza mwananchi wa chini, waziondoe. Wana hiyo nafasi, wao ndio wako na hiyo power ya kufanya hivyo.
okay.
Naam.
Sawa sawa kabisa, dakika zinazidi kusonga na muda wetu bado si mwingi vile, lakini kwa haraka haraka pengine tugusie swala la uwezeshaji wa vijana.
Tunaita youth empowerment.
Empowerment, yes.
Mswada huu kama tulivyosomewa jana, kama tunavyozidi kuchambua, unaona how does it favor to empower this youth, yule mkazi wa Mombasa?
Yes. Swali nzuri sana Vincent. Kiukweli huu mswada badala ya kuempower vijana una cripple vijana, unalemaza vijana. Nataka nikupe mfano. Ukiangalia hapo katika transport ama hata ile rais ya vijana, acha nikupe mfano mzuri, environment, namba environment na waste management pollution, utapata kwamba yule kijana anayekuja mtaani kuchukua takataka na mkokoteni anafaa kulipa 3,000 kupewa leseni ya registration kwa county.
Na waste management ya registration
Mimi na wewe tufahamu ya kwamba hawa vijana anachukua takataka analipa shilingi 20, shilingi 10, shilingi 30, atafikisha lini 3,000 alipe apate leseni?
na ngumu.
Ni ngumu. Sasa sisi maoni yetu kama watetezi wa wananchi ilikuwa hivi: hawa vijana wapewe leseni bila fee, wakuwa allowed, bora ako registered, anajulikana huyu ni kijana wa mtaa fulani, anachukua taka mahali fulani, county ina recognize, lakini si kwa 3,000. Maanake hata hizi mkokoteni wanafanya kukodisha, akodishe mkokoteni alipe 100 ama 150 kule mwenye mkokoteni, alafu alipe county 3,000 kwa mwaka. Huyu mtu hata kufikisha 3,000 ni ngumu. Kwa hivyo hii bill kwa ujumla haina nafasi ya kijana, haina nafasi ya kuempower kijana, na ndio maana tutarudia kusema kwamba wale MCAs wetu watutetee, watetee vijana wetu. Bila hiyo tunagandamiza vijana.
Naona hapo pako na swala ambalo linakujia kwa akili kwamba kama mwananchi wa kawaida mkazi wa Mombasa, yule hustler,
Naam. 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 Yule wa chini kabisa.
yule wa chini kabisa, mswada huu utakuwa umeandikwa na mtu katika bunge la kaunti ya Mombasa akiwa ameketi pale, au alitoka hapa akaenda andika mswada pengine mahali pengine, akilinganisha maisha ya kule akaimpose hapa.
Naam. Ndugu yangu, haya ndo maswali tuliuliza na tunajiuliza kwa sababu tuwe realistic. Tunaishi Mombasa, tunajua challenges za Mombasa, tunajua shida zetu za hapa Mombasa. Sasa unashangaa kwa nini vitu kama hizi ambazo zinagusa mtu wa chini kabisa ziongezwe bei. Maanake hivi tutagandamiza, na hivyo uchumi wa Mombasa hautaendelea. Kwa sababu gani? Ile tunaita compliance itakuwa chini. Ukiweka fee juu, mwananchi atatafuta njia nyingine mbadala, meaning county itapoteza pesa. Kwa hivyo kwa ujumla, wale drafters wa hii bill hawakutilia maanani maoni ya mwananchi wa kawaida. We understand county government inahitaji kuwa na pesa, so wanatafuta mbinu za kupata pesa kwa government, lakini you cannot grow an economy through taxation.
Naona katika kipengele hiki cha Environment, Waste Management and Energy kuna dumping, no, si hapo, registration of garbage collectors for CBOs and SACCOs
Yes. Yes.
10,000,
Yes. 10,000 kuregister.
10,000 kuregister kikundi
Kumbuka hizi vikundi 90 something percent hizi vikundi ni watu wasiojiweza, wamekuja pamoja, wao ni vijana, wamejiunga pamoja, watengeneze kikundi ili wajitafutie riziki. Hawana hata pesa registration kwanza ili kuregister wapate certificate. Alafu akishapata certificate akienda kwa county kupewa leseni sasa ya kufanyia hiyo kazi ya dumping 10,000. Watatoa wapi 10,000? Ni ngumu. Ndio maana nimesema it means what you are saying ni wale wanaojiweza ndio watafanya hii kazi, lakini vijana ambao hawajiwezi itakuwa ngumu, hawawezi kupata shilingi 10,000 wakafanya hii kazi.
Inakuwa ngumu. Bila shaka unazidi pale kutufuatilia katika Benvin TV and Films. Zidi kulike, comment na subscribe and share.
Tunasonga mbele katika masuala haya ambayo sasa hivi yako mbele yetu, na tunazungumzia swala ambalo pia linazidi kuwa donda sugu katika kaunti ya Mombasa, na si swala lingine daktari, ni swala la tunaita mihadarati.
Naam. Naam, yeah.
Mihadarati iko aina nyingi nyingi, kuna hard drugs na soft drugs, lakini zote ziko under drugs.
Yes.
Nazungumzia vitu kama miraa, kama muguka, kama hizo zinaitwa cocaine, bangi, heroin, hizo zote.
Yes. Cocaine, bangi. Yeah.
Katika mswada huu naona kuna penalties ambazo zimewekwa. Kwa mfano yule ambaye atakuwa analeta sijui muguka na miraa, kuna pesa ambazo zimeandikwa hapa ambazo wanapaswa kuwa wanalipa ili kuleta biashara zao.
Yes. Yes. Wanalipa. Yes.
Pengine swala kama hili unaona linaweza saidia vipi katika kudhibiti matumizi ya mihadarati?
Kwanza kabisa, swala la mihadarati ni swala sugu sana. Na si Mombasa tu, lakini pwani kwa ujumla. Lakini sasa kwa sababu tuko Mombasa, swala la mihadarati generally ulivyosema, si muguka na miraa peke yake. Bangi, dawa zingine hard drugs kama cocaine na heroin. Watoto wetu wameathirika vibaya sana na swala la mihadarati. Sasa kaunti peke yake haiwezi kupigana na mihadarati. Haiwezi kupigana na mihadarati. Hili ni swala ambalo linahitaji ushirikiano kati ya county government na serikali kuu. Ushirikiano ambao unahitaji kujitolea, political will. Manake mimi na wewe au mwananchi wa kawaida hana uwezo wa kuimport drugs, hard drugs kuingia hapa Kenya. Na mimi na wewe hatuna intelligence. Ni serikali ambayo iko na ile intel ya kujua kwamba mihadarati inaingia mahali fulani na fulani na ameleta na inajua. Kwa hivyo we need political will kupigana mihadarati. Lakini hapa nikirudi hapa kwa hii bill, walipropose vitu viwili. Miraa, muguka kuingia hapa Mombasa, wameongeza pesa. Gunia moja ya miraa kuingizwa hapa Mombasa County imekuwa shilingi 5,000. Okay. Mwanzo kulingana na thinking ya wale drafters wa hii bill ni kwamba watadhibiti utumiaji na usambazaji wa miraa na muguka Mombasa County kwa kuongeza ile pesa, ile fee ambayo inachajiwa ndio ingizwa hapa Mombasa.
Okay.
Ni sawa kwa njia moja, lakini bado ni shida. Kwa sababu gani? Wale wanaoleta zile miraa wakifika hapa Mariakani wanagawanya, kwa sababu Mombasa kuingiza ni bei ghali, lakini Kilifi ni rahisi, Kwale ni rahisi, wanagawa. Miraa itapitia Mavueni iende Kilifi na iende Kwale, alafu itoka kule itarudi Mombasa tena
Kutoka Kwale.
kwa vipande vidogo vidogo. Sasa kwa hiyo bado itaingia tu. So njia ambayo county ingefanya kudhibiti, kando na kuongeza fee, mimi wanasema an informed mind is more powerful. So wangefanya ile public awareness, wale watumizi waelewe madhara ya miraa na muguka mpaka mtu mwenyewe anaamua kuacha. Manake ukifanya hivyo, once the mind is informed, it becomes very powerful in decision making. Inakuwa rahisi. Kwa hivyo to me, I think kuongeza tu pesa ya hawa wafanyabiashara kuingiza miraa peke yake haitazuia watu watanunua. Wataingiza tu, chenye watafanya wataongeza bei ya miraa na muguka na watu watanunua tu bado.
Lakini umegusia swala zuri la kwamba there should be political goodwill.
Yes.
Naona the Deputy President Rigathi Gachagua amelivalia njuga swala la mihadarati, na yeye amebase sana sana katika upande wa pombe haramu.
Naam. Pombe haramu.
Hiyo inaweza kuwa pengine ni dalili kwamba serikali inao nia ya kupambana na hili, au ni kukunja kwa huku alafu mkono wa pili unaruhusu.
Ukiangalia swala la Deputy President Gachagua alivyokuja na akajaribu, ukiliangalia kijuu utaona ni kazi nzuri anafanya, Lakini ukiingia ndani, ukilizamia kiundani, utagundua ya kwamba serikali ikitaka kusimamisha mihadarati hata leo itasimamisha. Nimekuambia hivi, mfano mzuri, wakati mihadarati inaingizwa hapa Kenya,
Naam, barabara kabisa. Nazidi kuganda pale pale kwa Benvin TV and Films. Niite Ali Vincent, ikiwa niko na mgeni wangu Zaib Mwanga. Tunazidi kuchambua chambua na kusonga mbele katika mswada huu wa fedha mwaka 2024 katika kaunti ya Mombasa, na tumezungumzia masuala kadhaa. Kama unatufuatilia vizuri, tumezungumzia masuala na ulemavu wa uti wa mgongo, tumezungumzia masuala ya kuwawezesha vijana, na sasa hivi tulikuwa tunazungumzia masuala haya ya mihadarati. Je, mswada huu unapigania vipi kupunguza ulanguzi na matumizi ya mihadarati? Na tumeona kwamba naibu rais ako mstari wa mbele sana katika kupambana na vilevi, hususan dawa hizi ambazo inaitwa pombe haramu. Pombe haramu imekuwa mstari wa mbele sana. Tumeona kuna almost 1 million people ambao wameshikwa na almost laki kadhaa baa zimefungwa, kazi ambayo inaendelea. Lakini upande huu wa mihadarati nikiangalia katika mswada huu wa fedha kunazo charges pale ambazo zimewekwa kuleta hii muguka na miraa katika kaunti ya Mombasa ni 1500 kwa miraa na 5000 kwa muguka.
Kumbuka.
Lakini mimi swali ambalo najiuliza ni kwamba hii gari ya muguka itatoka Nairobi speed, inaenda ikiangusha na haisimamishwi na polisi. Wewe umebeba excess matatu, umebeba tu excess moja tu, itasimamishwa na polisi na ipeane shilingi 100 na mtu aendelee na safari zake. Lakini mogoka inapita speed, hata ikafanya ajali haisimami mpaka irudi. Pengine tuko kweli katika nafasi ya kudhibiti mogoka pengine na miraa
Ndugu yangu, hilo ni swala ambalo ni gumu hata kaunti ya Mombasa kudhibiti miraa na muguka kivyake kama kaunti ni vigumu.
ni vigumu. Maana nakumbuka wakati wa gavana wa kwanza Ali Hassan Joho alijaribu kabisa mpaka kafungwa soko la Tononoka pale likafungwa, lakini aliposema limefungwa ndio miraa na muguka ilikuwa mingi sana.
Naam, Tononoka pale. Naam, ziliingia na zitaingia. Wanajua vichochoro vya kuingiza miraa na madawa na hata pombe haramu, inajulikana vichochoro inapitia. Na ndio maana nimesema hivi, serikali iko na NIS na iko na DCI, wana access information at any point at any time. Wanajua hata mihadarati inavyoingizwa hapa nchini na inaingizwa na nani, wanajua. So the moment serikali inaamua, serikali kuu, ndio maana nimesema Mombasa County kivyake haiwezi kupigana mihadarati peke yake ikafaulu, lakini serikali kuu ikiamua kupigana mihadarati na waamue kwamba, manake wala wanaoingiza mihadarati ni mabwenyenye, ni watu wanajiweza na watu wanaweka mpaka viongozi wengine wa serikali kwenye payroll.
Naam.
Kwa hivyo ni uamuzi wa serikali kuu, wakiamua itaisha hili swala.
Basi katika muktadha huo ina maana kwamba pia kumaliza mihadarati itakuwa salama, kwa sababu the network is so huge.
Ni gumu, it is huge. Sisi ni watu wa chini sana. Sisi njia tunatumia kupigana mihadarati ni kuongea na vijana wenyewe, kuongea na watoto wenyewe, kuwahimiza na kuambia athari za mihadarati, kuwapa mifano, na secondly kujaribu kuwa network ili badala ya kujiingiza katika mihadarati wawe na kitu cha kufanya. Lakini kule juu Ile swala la mihadarati ni gumu sana. Kama unaweza kumbuka vizuri, wa rais aliyekuwa Uhuru Kenyatta alijaribu sana, lakini the more anajaribu, hizi pia ni networks na ni strong networks. Sisi hapa chini tuweza kuhimizana tu, ili manake mtoto wa jirani akiwa na ameathirika na mihadarati, mimi pia nitafeel. Mwanangu akiwa ameathirika, wewe pia utafeel. Kwa hivyo as a society ni kushikana mikono na kujaribu kuhimiza watoto wetu wajiondoe katika hili swala. Naam.
Sawa sawa, naona tumegusia vipengele vingi tu ambavyo tunahisi kwamba vinapaswa kufanyiwa marekebisho au vinapaswa kuwa vimeangaliwa kwa jicho lingine.
Naam. Naam.
Katika mswada huu, je, kuna lolote ambalo litamfaidi mkazi wa kaunti ya Mombasa katika mswada wa fedha mwaka 2024 katika mtazamo wako?
Kikweli inalingana ni mkazi wa Mombasa yupi, kwa sababu kuna mkazi wa Mombasa ambaye ni mlalahoi, yule ambaye akiamka asubuhi ni atoke aende sokoni atafute. Mimi nimeona wamama ambao anaenda sokoni ananunua watermelon moja, piece moja watermelon, anakuja na katakata vipande auze shilingi 10 10, apate kupata riziki ya hiyo siku. Sasa hapo ukiangalia kuna kitu inaitwa form B, ile ambayo inajazwa na mtu yeyote ambaye anafanya kazi ina deal na vyakula. Mtu anafanya hotelini, mtu anauza dukani, anafaa kulipa 2,000 ya kitu inaitwa form B. Sasa mimi najiuliza, mimi naonea imani mama kama huyo ambaye asubuhi anaenda sokoni ananunua watermelon ama nanasi, aje akate vipande auze. Unaona hapa, hii inaitwa form B. Ukiangalia hapa, hii ice cream parlor form B ni pesa ngapi?
Ice cream
2,000.
2,000,
Chips parlor form B ni pesa ngapi?
2,000,
2,000. Kuna duka la samaki, hata mwenye kuuza samaki pale nje.
duka la samaki
Sasa mama kama huyo, manake hao ndo wananchi wengi ambao wanakaa Mombasa, wala hoi. Mimi sioni kama hii bill imewaonea huruma, sioni kama hii bill imefactor in wale wakaazi wa Mombasa ambao ndio wengi. Hii bill county government kwa hekima yake wameangalia njia ya kupata pesa ambao ndio sawa, serikali yote inafanya kazi kutumia pesa ama ushuru, lakini wao wamefactor in njia ya kutafuta pesa bila kufikiria huyu mwananchi wa chini. Je, how much can we milk from this person? How much more can we milk from this person? Huyu mtu ametozwa ushuru mbele na nyuma, how much more?
hapo. Sema kwa ufupi, serikali ya kaunti inaiga kutoka kwa serikali kuu.
Yes, exactly.
So kwa kimombo unasema like father.
Yes, like son. Eh? Serikali kuu ni kama sasa ndo baba yao. Sasa wao wameamua vile baba anavyofanya na sisi tumalizie hapa chini
Acha pia tuende namna hiyo. So kulingana na hisia zako ni kwamba haujamfaa au haujamgusia mwananchi.
kabisa.
So tukisema kwamba ungeulizwa sasa tufanye nini? Je, ni urekebisho wote au ni yule mwakilishi wadi pale katika bunge la kaunti ya Mombasa afanye nini ili mswada huu uweze kumfaidi mwananchi?
Huu mswada katika process ya kupitisha na mpaka ufanye act umefikia stage, manake jana ilikuwa ni public participation, wananchi watoa maoni yao, ambayo pia ile time wananchi wanapewa ni kidogo sana wananchi kutoa maoni yao ya kuwa captured vizuri. Lakini sasa mahali imefika, watu ama mashirika ama mtu binafsi ambaye ana maoni tofauti kama hii yangu, wanapeleka memorandum, wanaandika maoni yake, anapeleka memorandum kabla ya Monday, mwisho wa Monday.
This coming Monday.
Yes. Number 2, MCAs. Huwa tunaambiwa siku zote bad politics leads to bad life. Siasa mbaya, maisha mbaya. Na siasa mbaya, kiongozi wako MCA ambao umemchagua, the first responsibility ya MCA ni representation, kuwakilisha ama kuwasilisha ama kurepresent maoni, mawazo na maono ya wananchi waliomchagua. Sasa kama maono ya wananchi ni kwamba huu mswada ulivyo hivi unamdhulumu mwananchi wa chini, kazi ya MCA ni kupeleka na kuwasilisha hayo maoni hivyo hivyo kutoka kwa mwananchi. Na kwa sababu hii bill inaenda kudiskasiwa kwenye county assembly, walio na nafasi kubwa ya kututetea sisi wananchi ni MCAs. Wakiupitisha huu mswada ukipita ulivyo hivi na wananchi wafinyike, MCAs ambao walioko sahihi ndio watakuwa wametudhulumu sisi. Wao ndio wanafaa kutuwasilisha sisi na kutuwakilisha sisi, wanaongea kwa niaba yetu. Katiba inasema the power, sovereign power belongs to the people. The people can practice it directly by themselves or delegate it to the elected members. Hii power tumedelegate kwa hao members, tumewapa nafasi tu hii watuwakilishe. Kwa hivyo wanafaa kuwakilisha maoni na mawazo yetu, si ya wao.
Okay.
Naam.
Haya basi, naona muda unazidi kutupatia kisogo, pengine kukamilisha makala yetu ya siku ya leo. Katika ufunguzi wetu tumesema kwamba wananchi walikuwa na muda wa saa 1:30 kutoa maoni yao hapo jana, ambapo kwa mtazamo tu ni muda ambao ulikuwa ni mfupi sana, usingetosha kukidhi yale mahitaji ya mwananchi. Pengine vikao hivi vya kushirikisha umma, public participation that is, vinazingatia katiba au vinafanywa tu ili kwamba vionekane kwamba vishafanywa, tushaenda, tushaongea na wananchi, washapeana maoni yao?
Naam. Public participation. Naam.
Ukiangalia pengine kwa mtazamo wako unaona iko vipi?
Nimekuwa kwa public participation kwa muda mrefu sasa, na counties nyingi wanafanya public participation for formality, kwa sababu katiba inahitaji public participation ifanyike. So wanaifanya ili kwa report itakuwa kwamba public participation ilifanyika mahali fulani, tarehe fulani, na wananchi walikuwa mahali fulani. Lakini haya maoni ya wananchi hayatiliwi mkazo, hayatiliwi maanani, yakaenda kufanyika ama kurekebisha, kutumika kurekebisha hizi miswada. Na nimesema hivyo kwa sababu gani? Huwezi patia mwananchi hii bill saa 4 kamili,
Ni 48 pages.
48 pages, na umwambie aichambue, aidigest, atoe maoni yake within 1 ama 2 hours ambayo atakuja kunakiliwa. Ni urongo. So kwangu mimi yanafanyika tu, public participation inafanyika tu for formality. Ingekuwa vizuri kama ni ukweli watenge muda na hizi maoni ya wananchi iwe inakuwa captured na inakuwa strictly enacted katika hizi bills.
Sawa sawa, pengine unalo swala la kumalizia kabla tutoweke katika toleo letu la leo?
Mwisho tu mimi napenda kuwahimiza vijana swa Mombasa County, hapa Nyali, hapa Freetown kwetu, ya kwamba naelewa kwamba uchumi umekuwa mgumu na hali ya maisha ni ngumu, lakini naombeni vijana wenzangu, ni hatari sana kujiingiza katika mihadarati, manake kutoka ni shida, kuingia utaingia kiurahisi. Addiction ni ngumu kuacha. So mimi naombeni, hata kama hali ni ngumu namna gani, kumbuka mihadarati haipewi bure, unanunua. Kama hali ni ngumu namna gani, tujaribu kivyovyote vile tujihusishe na mambo ama activities ambazo zitatusaidia kuendelea mbele. Tuungane vikundi, tuje pamoja, tubadilishane mawazo, tuweze kujijenga. Na Mungu abariki Freetown, abariki Nyali na abariki Mombasa yetu. Asanteni sana.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji wa Benvin TV, hadi wakati mwingine, unazidi kuniita Ali Vincent na mgeni wangu hapa
Mimi naitwa Zaib Wanga.
Kwa heri.